Ama kwa upande wa maumbile yao kiujumla, na hususan nyuso zao na kinachovuta katika maumbile yao, hichi walitakiwa wakipatie hijab kwa njia ya kubaki nyumbani. Anapobaki nyumbani mwanamke, maana yake umbile lake limestirika na vingi vyake vishastirika. Wakaambiwa wabaki katika majumba yao, wala wasifanye kama walivyokuwa wakifanya katika kipindi cha jahilia ya mwanzo, na wakatakiwa wasimamishe sala. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe makini, na ikiwa wake wa Mtume ambao ni mama wa waumini na wako takasifu zaidi, nao pia walitakiwa wawe makini, itakuwaje wanawake wengine? Wametakiwa wabaki majumbani, wakakatazwa kufanya jahilia ile ya mwanzo. Jahilia ya mwanzo, yani enzi za jahilia mwanzoni kabla kuja Uislamu, wanawake walikuwa wakifanya nini? Wanadhihirisha mapambo, uzuri wao, kichwa kinadhihiri, uso unadhihiri, shingo inadhihiri, kifua kinadhihiri, dhiraa inadhihiri, muundi wa mwanamke wa mguu unadhihiri. Walikuwa hivyo. Kwa wanaume wakaambiwa kwa upande wao walinde macho ulipokuja Uislamu, ili wasifitinike na dhambi ya zina iwe mbali zaidi. Na wanawake wakaambiwa wajihifadhi, wasifanye kama walivyokuwa wakifanya enzi za jahilia ya mwanzo.